Kabla ya kutengeneza ratiba ya ligi, mara zote tumekuwa tukisema kwamba tunaanza kwa kupokea kalenda ya CAF na FIFA.
Ndio.
Kimsingi zenyewe ndio zinatuongoza sisi kwenye kutengeneza ratiba yetu ya msimu. Kwa hiyo tumezingatia hilo jambo, tumepanga ratiba kwa kutegemea matukio yote yaliyopo kwenye kalenda za CAF na FIFA, pamoja na michuano mingine kama Mapinduzi Cup na ile iliyo chini ya TFF. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelifikiria, tumeliweka na kwa hakika tumeweka kila kitu ambacho kinahitajika kwa maana ya kupata mtiririko bora.
Msimu uliopita mlizungumza kwamba mmezingatia ratiba ya FIFA na CAF, lakini kulikuwa kuna baadhi ya miingiliano. Of course tunawapongeza shirikisho na bodi ya ligi kwa sababu kumekuwa kuna mabadiliko tunayaona yanaendelea tofauti na miaka ya nyuma juu ya upangaji wa ratiba. Kwa hiyo hatutaona kwamba kuna mvurugano kabisa ama mabadiliko kabisa ya ratiba.
Okay. Unajua unapotengeneza ratiba unaweka malengo kwamba nataka nianze ligi siku fulani, fulani acheze na fulani siku fulani. Kilichosababisha kuwe na baadhi ya michezo ambayo ilifanyiwa maboresho kwenye ratiba ni mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu. Kwa mfano, mwaka msimu uliopita uwepo wa michuano ile ya African Football League ilikuja baadaye, tulilazimika kufanya maboresho ya ratiba, lakini kwa kiasi kikubwa ama mara kadhaa kitu ambacho kilisababisha tufanye mabadiliko kilikuwa ni changamoto ambazo klabu zetu zinazoshiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Inter Club Competitions zenyewe zilipokuwa zikikutana changamoto hasa ya usafiri, tulikuwa hakuna namna zaidi ya kufanya maboresho kidogo.
Ndio.
Kwa mfano, kuna baadhi ya nchi za Afrika ya Kati na Afrika Magharibi kuna changamoto kidogo ya usafiri kwa maana ya kupata ndege kwa wakati. Sasa jambo hilo kwa namna moja au nyingine lilituathiri mara kadhaa, tulilazimika kufanya mabadiliko kidogo ya ratiba ili kuweza kuaccommodate hizo timu zetu. Unajua, bodi ya ligi ni chombo cha klabu na moja kati ya majukumu yake makubwa ni kutetea na kulinda maslahi ya klabu.
Ndio.
Kwa hiyo klabu yetu inapokutana na changamoto, imeshindwa kupata tiketi ya ndege kwa wakati, haiwezi kurejea nchini kwa wakati baada ya kutoka kucheza mchezo wa kimataifa ama wanataka kusafiri kwenda kucheza mchezo wa kimataifa, lakini leo labda alipaswa kucheza kesho, kesho kutwa aondoke. Kwa bahati mbaya kesho kutwa anaotakiwa kuondoka hakuna ndege, tiketi ndege ipo leo ama ipo kesho. Hatukuwa na namna zaidi ya kufanya maboresho kidogo ili ile timu iweze kucheza ile michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mabadiliko kidogo ya mtindo huo yapo na hatuwezi kusema hayatakuwepo kabisa msimu huu. Itakapotokea changamoto yoyote tutafanya maboresho, na kikubwa ambacho nadhani tunapaswa kukizungumza sote ni kwamba tumefanikiwa kiasi kikubwa kuondoa swala la uwepo wa viporo kwenye ratiba ya ligi yetu. Hilo jambo ni mafanikio makubwa, na hata zinapotokea hizi changamoto ndogo ndogo za mchezo kuahirishwa mara moja, bado unatafutiwa tarehe na kwamba baada ya muda mfupi kile kiporo kinaondolewa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sote tunapaswa kujivunia.
Ratiba ndio hivyo, kama mmekushaitoa, bado kuna kauli ambayo imetoka juzi na rais wa TFF kwamba hamtafumbia macho viwanja vibovu kuvifungia. Mmeshavikagua tayari na viko tayari kwa ajili ya mikiki mikiki ya ligi.
Swala la ligi kuchezwa kwenye viwanja bora si swala dogo. Nadhani kama unavyosema, umeshamsikia rais wa TFF amezungumza, umeshamsikia mwenyekiti wa bodi, umeshamsikia katibu mkuu wa shirikisho, umemsikia CEO wa bodi ya ligi, lakini kwa ukubwa na kipekee kabisa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia alilizungumzia hilo jambo. Kwa hiyo si katika mambo ambayo tunaweza tukasema ni madogo, ni mambo makubwa. Ligi lazima ichezwe kwenye viwanja bora na hilo ndio litakalozingatiwa. Viwanja vilivyokaguliwa na kuonekana vinafaa kutumika kwa michezo ya ligi tutaviona vinaenda kutumika, lakini kama itatokea uwanja umekaguliwa umeonekana unakidhi matakwa, unafaa kutumika kwa michezo ya ligi, lakini baada ya muda matunzo yakawa hafifu, yakawa duni, uwanja ule ukaharibika, tutaufungia tena. Yani wala hakuna namna tutavumilia kwa sababu tu ule uwanja ulikaguliwa ukaonekana unafaa, then wamiliki wa uwanja pamoja na timu mwenyeji wameamua tu bila sababu yoyote kuacha kuutunza, utafungiwa. Kwa hiyo hili nalo na nyie wanahabari mjiandae nalo. Viwanja vitakavyotangazwa vinafaa kutumika kwa ligi, si tiketi ya kwamba huo uwanja utatumika milele, utatumika katika msimu mzima. Ni kwa sababu ya status yake, wakati unakaguliwa ulionekana unafaa.
Kama hautoendelea kutunzwa, ukiharibika utafungiwa. Kwa hiyo tusiulizane maswali baadaye, kwa nini huu uwanja uliruhusiwa sasa hivi umefungiwa? Jibu lake nalitoa kabisa mapema kwamba uwanja uliopitishwa kutumika kwa michezo ya ligi unatakiwa utunzwe ili hiyo status iliyosababisha wakaguzi waone unafaa iendelee kuexist mpaka mwishoni mwa msimu. Itakapopotea utafungiwa.